Kutokuwepo kwa wachezaji wa Sofapaka waliokuwa wakishiriki katika kombe la klabu bingwa la CECAFA nchini Rwanda kuliacha timu hii ya taifa butu katika safu ya ushambulizi, na sasa kurejea kwao kikosini ni dua jema kwa timu hii.
Kulingana na vile ile matokeo tuliyopata Uganda wiki mbili zilizopita, ni muhimu tukiimarisha kikosi chetu na wachezaji wa Sofapaka.
Kando na hayo, changamoto kubwa ni kucheza dhidi ya timu ya Uganda hapa nyumbani, hususan kwa sababu timu hii imelaza Kenya mara mbili mfululizo. Hata hivyo, naibu kocha wa timu ya Harambee Stars Zedekiah Zico Otieno anahisi kwamba wachezaji wake hawana budi la kudhihirisha kwamba ligi kuu ya taifa imenoga zaidi ikilinganishwa na ligi zinginezo katika kanda hii ya Afrika Mashariki na Kati.
Our league at the moment is on top of every league in East Africa, and we hope our players can show that when you are playing CHAN on Sunday.
Sawia na Kenya, Uganda pia wanatarajiwa kufanya mabadiliko kidogo kwenye kikosi chao, huku wakikaribisha wachezaji wao waliokuwa wakishiriki katika kombe la CECAFA nchini Rwanda. Japo hilo si swala linalowatia tumbo joto makocha timu ya taifa.
Sofapaka imelimaliza namba 3 kwa Eastern Central, na URA walitolewa kwa knockout stages ambayo ilikuwa ni quarter final. Kwa hivyo inamaanisha sisi wachezaji wetu wa Sofapaka maybe watatusaidia kushinda wale wao wa URA.
Timu hii itabadili kambi hadi uga wa Nyayo, huku kikosi cha mwisho kitarajiwa kuzinduliwa siku ya Jumamosi. Harambee Stars haina budi la kutoa ushindi nyumbani ndiposa ifuzu kwa kindumbwendumbwe cha CHAN nchini Sudan mwakani. Hassan Juma, KTN Michezo.